And of course mguu wa kutoka huu hapa umeombewa, na hii ni G Karanga, uzinduzi rasmi ambao unafanyika hapa maeneo ya Family Park. And of course kama unavyoona maandalizi ya stage yanaendelea kwa kiwango kikubwa sana. Wataalamu wa decoration wako tu hapo wanaendelea kupiga mbanga zao za hapa na pale, so tunaweza tukasema maandalizi yako kwa asilimia kadhaa hivi, na nikitazama kwa ujumla kwa Shinyanga leo hii ni sold out, show ni moja tu kwenye uzinduzi wa G Karanga. And of course tunaambiwa kwamba mgeni rasmi atakuwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga. Ni jambo kubwa sana, lakini pia watakuwepo watu mbalimbali akiwemo afisa biashara wa mkoa wa Shinyanga pia anaweza kuhudhuria hapa jioni ya leo. And I say that jioni ya leo inakwenda kuwa jioni ya kipekee kwa sababu ujasiriamali tunajua ni fursa na ni miongoni mwa vitu ambavyo ukivizingatia kama kijana na ukizingatia G ni kijana, ni binti wa kike ambaye anafanya mbanga zake za uuzaji wa karanga na zinamtoa kwa namna moja ama nyingine. So leo ameamua kushirikiana na wadau wake ambao mara zote huwa wamemsupport kwenye biashara yake ya karanga katika moja na mbili tatu, ambao huwa wanasupport kununua pamoja na kuuza kwenye masoko tofauti tofauti mkoani Shinyanga, lakini pia nje ya mkoa wa Shinyanga. And of course kwenye stage naungana na miongoni mwa wadau ambao wanafanya hizi shughuli za decoration, aweze kutuelezea tu maandalizi yapo kwa kiwango cha asilimia ngapi. And of course as I told you before kwamba miongoni mwa washikaji ambao wanahusika na mapambo decoration yuko hapa anaendelea na mikakati ya kuweka mambo sawa stage kama hivi ipendeze. E bana kaka, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi?
Super sana.
Uhakika mjomba.
E bana, tuambie kwa haraka haraka unaitwa nani, alafu maandalizi yamekaaje mpaka kufikia hapa?
E bwana, mimi naitwa King Tabaro kutoka kampuni ya Lulekia. Kwa sasa maandalizi tulipofikia tuna asilimia kama 65 ya, na tunazidi kuwekaweka mambo sawa kama unavyoona.
Yes sir.
Kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, maana hapa tukimaliza tunaanza kuarrange viti kwa ajili ya wageni wetu jioni kuja kuketi. Ya, na hakika ndani ya masaa mawili matatu patakuwa pamebadilika hapa ndani ya Family Park hapa.
E bana, huwa inakutumia muda gani kutengeneza jukwaa kama hili la tamasha dogo ambalo kidogo halina mambo mengi?
Inategemeana na vitu ni vingi kiasi gani, lakini kwa uzoefu wangu kwa vitu kama hivi vichache ni kama masaa mawili mpaka matatu nakuwa nimemaliza.
Okay.
Ndio.
Na miongoni mwa majukwaa yako mangapi yani leo hii hili ni jukwaa lako la ngapi kutengeneza?
Blaza halina idadi. Halina idadi. Kwa naweza nikasema kwa mwaka huu hili sijui kama ni kwa uchache sana la 100 kama na 4 hivi.
100 kama na 4.
Ndio.
E bana, unatisha sana. Tofauti ya majukwaa ya harusi na hili la event huwa ni nini?
Utofauti unakuwepo. Maana utofauti ni kwamba ile ni harusi, hizi ni tamasha. Kwa hiyo lazima utofauti uwepo. Maana kama ingekuwa harusi, hapo ungeona tumejaza maua, sijui mara viti vya maharusi, mara umeweka makorokoro kibao, mara mataa, manini. Lakini issue kama hizi za matamasha zinakuwaga ni very simple.
E bana, nakubali wewe endelea na mishe zako namna hii hapo, na kwa kizazi sana. Huyo ni miongoni mwa wadau ambao wanafanya shughuli ya decoration kutoka Lulekia Company Limited. And of course unaona kabisa mabadiliko fulani fulani yanaonekana kipande hiki. Jukwaa limependeza, limewaka kweli kweli. Lakini upande mwingine yuko sister hapa ambaye naye anahusika na mchongo mzima huu hapa wa mapambo. And of course tunapiga naye story mbili tatu. Dada, mambo vipi?
Poa tu za kwema.
Kwema. Bana, wewe nimekuona muda mrefu hapa, unahusika na nini katika kampuni ya Lulekia?
Katika kampuni naelekea nahusika na mapambo kama kutengeneza meza, ila bado nasubiria wapangaji.
Kwa event kama hii utofauti wake na kupamba kwenye maharusi uko wapi? Kuweka viti pamoja na meza.
Haina utofauti sana, lakini kwenye harusi waga yani kuna vikorokoro vingi. Wengine tunaweka chaja pleti, wengine sahani, vileso. Kwa hiyo hii ni kama sipo tu, ni sherehe ya kawaida, kurekebisha meza, kufunika na vitambaa basi.
Umeolewa? Maana unapamba lakini uenda kumbe labda umeolewa.
Sijaolewa.
Sasa unapambia wenzio upatagi wivu?
Hamna muda bado, ukifika nitaolewa tu.
Bana, shukrani sana. Haina noma. Ni miongoni mwa wadada ambao wanajishughulisha na shughuli za upambaji kutoka Lulekia Company Limited na inakuwa safi. Mimi naendelea kukusisitiza tu kwamba leo show ni moja tu Shinyanga kubwa, sold out. Ni G Karanga uzinduzi, wageni wote watakuwepo hapa akiwemo mgeni rasmi Mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga atakuwepo hapa jioni ya leo, na pamoja na wadau mbalimbali akiwemo afisa biashara wa manispaa ya Shinyanga pia atakuwepo hapa, wakurugenzi wa makampuni tofauti tofauti pia watakuwepo jioni ya leo. Me I say that Naitwa Kababa, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Kimoko. Instagram na Facebook, Twitter tunafahamika kama @Kalungwa_TV, lakini kwenye YouTube pale unatutafuta kama Kalungwa TV, kisha unatusubscribe, unabonyeza alama kengele na kwa safi. Hii ya kwetu sote. Yes I.